Mara ya kwanza nadhani wakati sina ofisi nilikuwa na kamera lakini ofisi sina. Pale nilianzia nilikuwa napiga kanisani picha bure, natuma kwenye grupu yale magrupu ya kanisani, silipwi chochote. Pale ndo mwanzo wakati naanza. Kwa ambacho nilikuwa nataka pale mwanzo nachofanya ilikuwa ni kuwaaminisha watu kazi yangu na kuwajulisha kwamba nafanya kazi gani na watu ili waniamini wanipe kazi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kanisani napiga bure, na shuti ibada bure. Baadaye ndo nikaanza kupata madili humo humo kanisani, zile harusi zote za kanisani nikawa nafanya mwenyewe. Na wateja wengine wakawa wakipata ndugu zao ambao hawasali pale kanisani, walikuwa wananipigia simu naenda kufanya nao kazi, nikapata pesa, nikafungua studio ya kwanza, ilikuwa Katandala. Katandala karibia na Katandala sokoni, ndo studio ya kwanza nilianza nayo kule na hizo kamera mbili. Malengo ni mengi. Sasa hizi ninachotamani ni kukuza brandi na ofisi na kutumia vifaa vyenye ubora zaidi na zaidi, kwa sababu na ukiangalia sanaa zetu zinakuwa tofauti na mwanzo. Sasa hizi kila siku material mapya yanaingia na ubora wa kazi watu wanajitahidi kufanya tofauti tofauti. Kwa na sisi ndoto zangu ni kufanya kazi kubwa zenye ubora, na kwa ofisi natamani ofisi iwe kubwa, so chumba kama hiki. Kwanza ofisi napenda iwe na makeup, yani kama saluni ya makeup, alafu kila kitu yani kiwe kinafanyika hapo hapo studio. Ukitaka makeup, ukitaka kudesigniwa kichwani au mtindo wote kichwani au kusukwa, natarajia ni kuwa hivyo, ofisi iwe hivyo. Kama unakuwa na chumba unatengenezwa, kama unataka picha design fulani tunakutengeneza kabla, alafu tukikupata ndo tunakupiga picha. Au kama ni video unataka iwe na aina fulani, tunakutengeneza kwanza, ofisi hiyo hiyo moja inakuwa vyumba tofauti, alafu tukipata vile ambavyo unataka idea yako, ndo tunaendelea na kazi. Nadhani sio maphotographer tu ambao wanapenda kutoka na wateja wao, lakini naangalia ili swala lipo katika pande mbili. Kwanza, mteja yeye mwenyewe anaweza kuwa chanzo cha wewe kumpenda, na pia photographer anaweza kuwa chanzo cha kupendwa na mteja wake, lakini sio wote. Hiyo nakiri kabisa, sio wote, ijapo changamoto ni kubwa katika hili, lakini sio wote. Nadhani hii changamoto kuisolve ni kwamba tu watu wapende kazi zao. Ukipenda kazi yao huwezi kuleta mchezo na kazi yako. Hizi tabia zina asili, zinaweza kutuasili vipi? Ni vile ambavyo mtu hata tamani mtoto wake labda kuingia katika hizi fani kwa kuangalia yale mabaya ambayo yamefanywa na watu waliomtangulia katika hizi kazi, na pia zinaathiri biashara, kwa sababu yule mteja ambaye ni mteja wako ukiwa naye katika mahusiano hutapata tena pesa yake, na hatimaye ataleta hata marafiki zake, utafanyia picha bure, hata ndugu zake unaweza kufanya vitu bure. Hiyo inapunguza hata soko la biashara. Mtu anapomzungumzia Haruni, wengine wanakuwa na tafsiri tofauti kulingana na mtu jinsi tunavyoishi tofauti tofauti na mazingira tofauti. Wapo ambao wanaweza kunizungumzia vibaya au vizuri, wote wapo, lakini nadhani kila mtu ana tafsiri yake. Lakini kwa mimi kama mimi nadhani wanitafsiri tu kwamba Haruni ni mtu mwema, mstaarabu, mpenda watu, mpenda kazi na kuwainua vijana wenzake. Basi. Mpaka sasa nimefanya kazi na watu wengi tofauti tofauti, wakubwa, wadogo na wa kawaida. Nachotaka tu kusema vijana tupambane sana, kwa sababu wapo watu unatamani kufanya nao kazi lakini unakuta moyo wa kujituma hawana, lakini muda huo wanapenda kazi lakini hajitumi. Na pia tusikate tamaa au changamoto zisiturudishe nyuma.